Wakulima wa eneo la Mokowe katika kaunti ya Lamu, ambao walitoa mashamba yao ili kujenga makao makuu ya kaunti hiyo, wanalilia haki miaka 10 baada ya serikali kuwaahidi fidia. Wakulima hao wamesalia kuishi kwa dhiki, wakiitaka serikali kutimiza ahadi yake ili waweze kujikimu kimaisha. Abdulrahman Hassan anaarifu zaidi.
Mji wa Mokowe ulipandishwa hadhi na kuwa makao makuu ya gatuzi la Lamu mwaka 2014. Kutokana na hilo, mikakati ya ujenzi wa ofisi kuu za serikali ikiwemo ile ya gavana ilianza. Hali hii iliwalazimisha wakulima wa Mokowe kufurushwa kutoka kwenye mashamba yao huku wakiahidiwa fidia. Hata hivyo, miaka 10 baadaye wakulima hawa bado hawajapokea chochote na sasa wamekata tamaa. Gharib Suleiman ambaye ni katibu wa wakulima wa Mokowe anasimulia dhiki wanaoishi nayo baada ya mashamba yao kutwaliwa.
Na ile mihembe na miti ilikuwa katika ile mashamba yetu ndio ilikitusaidia sisi katika maisha yetu, na sasa hii tumekuwa denied access kwa hizo ardhi zetu, hatupati chochote, hatufaidiki chochote na hakuna ridhaa yoyote mpaka sasa.
Tulikuwa twajivunia county government kama ingekuja, imekuja basi na wazazi wetu wengekuwa na wao wamefaidika na mashamba yao, lakini mpaka sasa mashamba yametukuliwa, wazazi wetu sononeka, wengine wamekufa, wengine wako zitandani, wengine wameparalyze.
Mama Batul Hassan, mmoja wa wamiliki wa mashamba ya Mokowe, anasema kuwa anatumia muda wake akimwomba Mungu, akijua kuwa hiyo ndiyo njia pekee aliyobaki nayo ili kupata haki yake. Ingawa ni mzee, anakumbuka vizuri shamba lake lililomsaidia maishani. Anaiomba serikali imlipe fidia ili aweze kutimiza ndoto yake ya kufanya ibada ya haji.
Niko na shamba yangu pale kaunti, majengwa majumba ya kaunti miaka 15, dhururu moja sijalipwa. Haki yangu taipata lini?
Wakati huu huyu mama mawazo yake yote ni kupata ile shamba lake, na mara zote huwa ananiongelesha mimi akipata mali yake na akipata shamba lake, yuko jambo la kwanza kwenda haji na la pili kutimba kisima ambacho kitamsaidia yeye katika maisha yake yote. Sasa mi naomba usaidizi, hata huyu mama vile hali yake ilivyo, asaidike na lile lile chake ambacho alichokituma kutoka yeye ni mdogo.
Juhudi zetu za kufikia ofisi husika hazikufaulu kutokana na kutowepo kwa maafisa hao ofisini. Kwa sasa matumaini ya wakulima hawa yapo mikononi mwa serikali ya kaunti ya Lamu, huku wakitegemea kulipwa fidia ili kujikimu kimaisha. Abdulrahman Hassan, Runinga ya Citizen, kaunti ya Lamu.